Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza hizi buns za Kitaliani na zinajulikana kwa jina la MARITOZZ na ni sweet buns. Na hapo naanza kupima unga wangu, nahitaji grams 50 na nimeweka hamira kijiko kimoja cha chai na maji ya umoto wa vuguvugu kiasi milliliters 50. Tachanganya vizuri hapo, na unga huu unawekwa kiasi dakika 45 mpaka 50, sio kwa kuumua, ni kwa ku develop flavors, yani kufanya uwe na ladha nzuri. Okay? Kwa hivyo baada hapo mimi nafunika, alafu nitaweka pembeni. Kwa vile bado nilikuwa na mizani yangu, nikaona bora niendelee kupima. Nitahitaji unga mwingine, huu ni grams 200, kwa hivyo jumla ni grams 250, kiasi robo kilo. Okay? Nimeweka na chumvi kidogo. Sasa hivi kwenye vitu vangu mchanganyiko wa maji nimeweka maziwa hapo, yai na robo kikombe cha sukari, na haya ni maganda ya machungwa, orange zest, ambayo ni muhimu sana kwenye pishi hili, pamoja na asali. Tapiga vizuri, alafu tutaweka pembeni, na nilikuwa nimesahau kuweka vanila. Kama uko Dar es Salaam usiache kupita kwa huyu kaka yetu ana Vanilla Central, anauza vanila nzuri sana. Unaweza kutumia vanila maji au vanilla paste, lakini mimi nimetamani kutumia vanilla bean kwa sababu nayo. Na hivi ndo tunakuwa tunafanya vanilla bean, unaikata alafu unachukua kisu kama hivyo unaipara. Inapendeza sana na ina ladha nzuri, lakini kama nilivyosema sio lazima. Alafu nimeweka hapo kwenye mchanganyiko wangu, na iliyobakia mimi mara nyingi huwa nafanya nikifanya shira, huwa nafanya shira naipikia naiweka, lakini kwa sasa hivi sitohitaji shira, kwa hivyo huwa naiweka kwenye sukari kama hivi, yani kuitumia tu wakati wowote, na najua tunaweza tukatumia kwa dessert au pia saa nyingine naweza nikaifanyia hii sukari nikaifanyia shira. Hiyo ni kukupeni tip tu kama mtapenda kufanya kitu kama hichi. Basi nimeweka na sukari yangu, hamna kipimo maalum. Sasa hivi hii starter yetu iko tayari kama mnavyoona, nzuri na nzito. Baada hapo nimeweka ule mchanganyiko wa mayai, na hizi ni brioche style buns, wanaita enriched dough kama vile tunazofanya nyingine, lakini wa Europe wanatumia sana siagi na wa Marekani, lakini kwa vile Wataliani, although na wao pia ni Europe, lakini wanatumia olive oil. Okay? Kwa hivyo huu mchanganyiko wetu tumeutia hapo kwenye unga kama mnavyoona, alafu tutaanza kukanda. Na unga wake unatakiwa uwe mlaini na unanata, lakini mlaini umeshikana vizuri. Kwa hivyo kidogo utakuwa unakupa shida kukanda, lakini tutaweka mafuta, na nimetumia mafuta ya olive oil kiasi vijiko vitatu vikubwa mpaka 4, lakini ndo yani yanaonekana mengi, lakini ndo inavyotakiwa na inasaidia sana kufanya huu unga uwe mlaini. Kwa hivyo hapo nimeanza na kijiko changu kimoja, sijapima, nimekisia tu kama hivyo. Na buns hizi wengine wanakula dessert na wengine wanakulia breakfast. So kwetu sisi sasa hivi siku za baridi ni kitu kizuri, lakini siku nyingi mimi nilikuwa nataka kuzifanya tangu summer, lakini sikupata muda. Sasa hivi nimepata muda, nikasema ngoja nizilete, pengine wanaofanya siku za baridi wenye sherehe sherehe, ni kitu kizuri sana kulia breakfast. Kwa hivyo tunaendelea kukanda na natumia bado mafuta, na nimetumia jumla kiasi vijiko vitatu vya kulia. Sasa hivi unga wetu uko tayari, unatakiwa ukivuta kama hivyo. Okay. Sasa hivi taweka kwenye bakuli, tuache umuke kiasi masaa 2 mpaka 3, au mpaka upande juu zaidi mara 3, sio mara 2, mara 3. Okay? Kwa hivyo kisha kufunika hapo, Usiufanyie haraka. Sasa hivi unga wetu uko tayari kama hivyo mnavyoona, tuko tayari kufanya shape. Na hii recipe mimi nimeifanya nusu tu, sikutaka kuifanya nzima. Kwa hivyo kama utataka kufanya nzima utafanya mara mbili, na yai utafanya yai moja kama nilivyoweka, na utaongeza kiini cha yai, hutotia yai zima. Okay, kama utataka kufanya mara mbili, yani upate buns nyingi, na ni nzuri sana, zinapendwa, lakini sikutaka kufanya nyingi kwa sababu najua sasa hivi pengine itabidi nizifanye tena wiki ijayo, na sikutaka watoto wazichoke. Okay, kwa hivyo nimefanya ile moja duara na hii nyingine nitafanya ndefu ndefu kama hivi. Hizi ni aina shape zinazofanywa buns hizi. Okay, hapo tayari tutazifunika, tutaziacha ziumuke kiasi dakika 45. Baada ya dakika 45 sasa hivi tutapaka yai. Nimechukua yai nimelitia maji kiasi kijiko kimoja, alafu nimelipiga ndo naipaka hapo. Alafu tutaweka kwenye moto, kwenye oven moto 350 Fahrenheit, yani 176 Celsius kwa dakika 15 tu. Baada ya dakika 15 buns zetu ziko tayari. Wakati tunazingoja zipoe, hapo mimi nimetumia heavy whipping cream kiasi nusu kikombe tu, na kijiko nimekijaza cha sukari, lakini unaweza kuzidisha kupunguza kiasi chako. Okay, utapiga vizuri kiasi dakika 5 hivi mpaka 6, yani hutaki kuipiga sana. Hapo tayari kama mnavyoona. Alafu hizi buns zinakuwa zinakatwa hapa juu katikati, sio pembeni kama tunavyokata burgers, ni hapo katikati kama hivyo, na ni nzuri laini, na kama hutopenda kulia cream zinapendeza hivi hivi, zinanukia sana sana ile nini majani ya machungwa. Okay, alafu utaweka cream yako kama hivi. Asanteni sana kwa kuwa nami. Kwa mapishi zaidi karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta vipimo na viungo hapo chini kwenye description box, na nawatakia siku njema. Karibuni tena.